Na matokeo yake Magufuli amekufa. Na wakati anaelekea kumaliza, anaanza kuuma, Mungu akasema ngoja nichukue. Akamchukua Magufuli. Na amemchukua Magufuli, Watanzania ndio wanarudi, wanaanza kukumbuka, wanaanza kuona kwamba oh, kumbe huyu mtu alikuwa ni wa muhimu sana. Hakika kabisa Magufuli umeondoka. Oh baba umelala yoyo. Wakaimba na nyimbo, umelala yo, baba umelala yo, umetuacha. Unafiki! Wakati mwanzo alikuwepo, walimuita dikteta, walimuita ni namna gani, walimuita fai, walimuita ni msukuma gaidi, walimuita ana njia za kikoloni, lakini baada ya kufa. Watanzania muwe na shukrani kwa Mungu wenu, mmepewa nchi na marais wanaokuja ndani yake. Bwana ameweka ratiba kwenye nchi ya Tanzania na ameweka ratiba ya kuinua marais kwa ratiba yake ya kukamilisha unabii wake katika ulimwengu huu. Maana dunia isingekamilika kuitwa dunia kama kusipokuwepo na nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ratiba yote ya marais wanaotokea katika nchi ya Tanzania wote wameratibiwa na mbingu. Haijalishi wataingia kwa mabavu, haijalishi wataingia kwa madhaifu, haijalishi wataingia kwa kunyonga watu, haijalishi wataingia kwa kupigisha watu misamba, haijalishi wataingia kwa kutukana watu, haijalishi wataingia kwa kuchinja watu, ili mradi wamewekwa pale. Mungu hawezi kuruhusu taifa lolote litawaliwe na kiumbe ambaye hakumweka Mungu. Bwana ameweka ratiba zake, kila taifa litatawaliwa na rais ambaye Mungu kamchagua. Haijalishi ni wa Chadema, haijalishi ni wa CCM, haijalishi ni wa demokrasia gani, mahala popote, iwe Uganda, iwe na madhaifu yakoje, ni rais kachaguliwa na Mungu, na madhaifu yake na mapungufu yake na umwehu wake na elimu yake na udikteta wake. Mungu aliratibu toka misingi ya ulimwengu kuumbwa. Tanzania Mungu aliichora ya kwamba kutakuwa na wabunge wanyang'anyi, watakuwepo wabunge wenye wema, watakuwepo wabunge weledi wazuri, watakuwepo mawaziri wanyang'anyi, watakuwepo watu mbalimbali, watakuwepo. Mungu alikwisha kuratibu ratiba. Wa Tanzania muwe na shukurani kwa viongozi na serikali, mjue ya kwamba kila ratiba inayoendelea katika nchi ya Tanzania ya watawala wote wamewekwa na Mungu. Haijalishi kwamba yuko kinyume na imani yako, yuko kinyume na dhehebu lako, yuko kinyume na matakwa yako, ili mradi ni rais. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala popote pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na akuatamie. Mkono wa Bwana uendelee kukutunza pale ambapo na udhaifu na magonjwa, mkono huu kufikie kwako ukapate kukuepusha. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, na nikushukuru sana wewe ambaye uko katika bara la Amerika, bara la Afrika, ambaye umeendelea kuwa rafiki yangu. Nipende kuchukua nafasi hii tu kwanza kwa kukuanzia na matangazo haya. Kumbuka kwamba takribani muda mrefu sasa tuendeshe vipindi hivi ni kutokana na huduma ambayo nimekuwa nikiifanya, lakini changamoto ya kuuguliwa kwa mama yangu mzazi, moyo wake kupanuka, na tumeendelea kumuuguza, lakini namshukuru Mungu kuwa bado tunazidi kumwombea na hali yake inaenda inaimarika. Moyo wake umekuwa umepanuka sana, umekuwa mkubwa, lakini Mungu ni mwaminifu. Kwa wapendwa mlio katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, ambao mmeendelea kumwombea mama, kumwinua katika maombi, lakini pia kwa njia ya kusupport, kwa njia ya fedha ili aweze kuimarika. Kwa hiyo huo muda wote nimekuwa nao, nilikuwa niko katika harakati za kuhakikisha kwamba mzee anaimarika, lakini tunamtegemea Mungu aendelee kuimarika ili ifikie hatua na kukaa sawasawa kama mwanzo ilivyokuwa. Kwa hiyo asante sana wewe ambaye umejitoa kwa ajili ya kunisupport kumuguza mama na kumwombea, na wewe ambaye unaendelea bado kumwombea na kufanya kile ambacho labda Mungu atakusukuma. Mungu akubariki sana. Lakini nichukue nafasi hii kukukumbusha kwamba tuko kwenye majira ya kuachiliwa kiapo cha damu, toleo ambalo ni mwendelezo wa ile albamu iliyosababisha nikapata ajali na leo natembea na viungo bandia katika mwili wangu. Sasa mwendelezo wake niliuzungumzia kwamba utakuja, ambao unaitwa Kiapo cha Damu. Katika toleo lililopita ilikuwa inaitwa Ona Wanavyomwabudu. Sasa ndipo mwendelezo wake ndio unakuja. Kwa hiyo nipende kukualika tu kwamba Bwana ameniambia katika hili ya kwamba ndani yake katika majira haya ya kutoka kuna watu wanaenda kufunguliwa, kuna watu wanaenda kutoka, kuna watu wanatoka kwenye vifungo vyao. Kwa hiyo kuna magrupu mawili wakati wa majira ya kutoka katika toleo hili, kuna magrupu mawili yanaenda kuvuka katika sehemu ambapo walipokwama. Baadhi ya watu ambao nitazungumza kidogo kutokana na introduction. Grupu la kwanza ni wale watu ambao wanasali katika imani za giza, lakini wao hawajui. Wametekwa kutokana na kwamba waliingia katika ibada hizo pasipokujua, fikra zao zilibadilishwa, hawakuweza kuelewa mahala walipo si mahala salama, na wao wako ndani humo wamejaza viti wakishangilia, wakiamini ya kwamba wanamgoja Kristo arejee mara ya pili, lakini kumbe shetani amewaweka kwenye target ya kupotea milele. Sasa katika toleo hili Bwana amesema watu kama hao watafunguliwa katika nguvu za giza hizo zote, wataondoka. Lakini pia katika toleo hili kuna jambo jingine, grupu la pili ambalo nasema Yesu ameniambia kwamba kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika kwa watu ambao wako na vifungo vya magonjwa, wako na vifungo vya kukosa kazi, wako na vifungo vya kukosa watoto, vifungo vya kukosa wenzi, vifungo vya namna mbalimbali, biashara imeharibika. Kila mtu atakayeweka imani katika jambo hili, katika masharti aliyoitoa, kila mtu atakayetenda hivyo, basi Mungu anaenda kumtokea na kumpigania, atawashangaza maadui zake. Sasa sharti aliyoitoa Kristo, kwa sababu albamu hii inahitajika iwafikie masokoni, ifike kwenye television, ifike kila aina social media, tafika masokoni na vijijini, kuipeleka ili kusudi wafungue watu. Hivyo basi, manake Kristo amesema kila mmoja atakayetenda hili jambo ni kwamba kwa fedha yako, pesa yako, utaona namba zinazopita hapo chini. Sasa anazungumza huyu Kristo ya kwamba ataenda kumfanyia jambo la kipekee, kukutana na maisha yake. Kwa hiyo Bwana atakutana na maisha yako, kwa maana Kristo amesema anaenda kufanya mabadiliko katika toleo na majira haya ambapo Mungu ameruhusu toleo hili litoke. Hivyo basi tumia namba hizo ili sasa hii kazi iwafikie masokoni, iwafikie mashambani, na lengo lake Kristo anahitaji kuwafungua na katika magrupu niliyoyataja. Kwa hiyo ukiwa miongoni mwa watu mwenye hitaji, mahitaji yoyote yale, inawezekana ni mtumishi ambaye upo unahitaji kumtumikia Mungu katika viwango. Pamoja na hayo, Kristo amesema fanya jambo hili, Bwana atakuonekania bila kushindikana. Basi niseme tu Mungu akubariki tunapoenda katika somo letu fupi katika siku ya leo. Ninaamini hizo namba zinazopita hapo ndizo utazitumia kwa ajili ya kuchangia ama kwa ajili ya kujiungamanisha katika toleo hili linapoenda kutoka, basi unawe ukapokee baraka zako za kufanya hii injili. Funika macho yako sasa tupate kuomba. Baba, nikushukuru kwa hii neema yako. Umetupa neema ya kutufikisha masaa kama haya. Tazama mimi na msikilizaji na mtazamaji wangu tunaenda kujifunza, uwe pamoja nasi, tumie kama chombo ili tu tuweze kukuelewa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Sikiliza, katika Petro wa kwanza na ule mstari, Petro wa kwanza 4 mstari wa 7, unaweza ukaendelea mpaka mstari wa 14. Ninarudia katika mstari wa Petro wa kwanza 4 na mstari wa 7 mpaka 14. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano hustiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu, mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa, na katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Wapenzi, msione ya kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake furahini kwa shangwe. Kila kulaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Sasa hebu turudie kidogo kwenye pointi ya kwanza ili upate kuelewa vizuri katika somo letu la siku ya leo. Anasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Sikiliza, ninarudia, neno la Mungu linasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Biblia inatuelezea ya kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Anasema mwisho wa kila kitu, mwisho wa mapambano ya ulimwengu, mwisho wa vita za ulimwengu, mwisho wa chuki za ulimwengu, mwisho wa ubaya wa ulimwengu, mwisho wa kila jambo la mwanadamu alitendalo limefika mwisho. Ndiyo maana maandiko yanasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Na maandiko haya yaliandikwa miaka 2000 iliyopita. Maana yake walizungumza watumishi wa Mungu katika karne hiyo, walizungumza baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Maandiko haya yaliandikwa, maana yake ni miaka 2000 iliyopita walianza kuzungumza habari ya mwisho wa ulimwengu. Sasa mwisho wa ulimwengu maana yake hatuwezi kuzungumza tena umekaribia. Maana yake tayari mambo hayo yamekwisha kufika. Maana yake mambo yaliandikwa haya miaka 2000 iliyopita. Baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, ndipo wanafunzi walianza kutazama mwisho wa ulimwengu. Sasa wanafunzi wamekufa miaka mingi, mamia na mamia, lakini walizungumza habari ya mwisho wa mambo yote umekaribia. Sasa huo mwisho wa mambo yote ni mambo gani? Ni mambo gani ambayo yamekaribia? Kitu gani kinatudhihirishia ya kwamba tumefika mwisho? Ni kitu gani ambacho kinatudhihirishia kwamba tuko mwisho wa mambo yote? Ni kitu gani? Sasa nataka nikuonyeshe mambo ambayo yanadhihirisha kwamba tuko mwisho wa wakati. Angalia, mwisho wa mambo yote umekaribia. Biblia inasema Katika Timotheo wa pili 3, Timotheo wa pili 3 kuanzia mstari wa kwanza anasema, lakini ya kupasa ufahamu jambo hili kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Umenielewa? Anasema, tumesoma katika Biblia inatuambia mara kwanza katika maandiko, tumezungumza, wanafunzi wanazungumza habari ya mwisho wa mambo yote umekaribia. Lakini mambo haya waliyazungumza miaka 2000 iliyopita, ndipo walianza kuhesabu mwisho wa mambo yote. Sasa wanafunzi wamehubiri Injili miaka mingi na wao wamekufa, kizazi na kizazi kikaongezeka mpaka wewe umefika hapa. Kwa ni miaka mingi ambapo walizungumza mwisho wa mambo yote umekaribia. Sasa katika karne tulionayo na muda tulionao, sio kukaribia, maana yake tuko mwisho. Sasa ili uelewe ya kwamba tuko mwisho, kuna mambo lazima yanaashiria, mambo yanayotuonyesha ya kwamba tuko mwisho. Kwa hiyo mtu anapoona ya kwamba tunazungumza habari ya mwisho wa ulimwengu, haelewi hata mwisho wa ulimwengu una ishara gani, una mabadiliko gani, una hatua gani, una watu wa namna gani. Sasa hebu tutazame mwisho wa mambo hayo yana muonekano gani, yana vielelezo gani, ya kwamba tunapoyaona haya tujue ndio mwisho wa mambo yote umeshafika. Tunangojea siku moja tu ambayo ndio tayari iko karibu sana, ambayo ndio itaenda kuleta hitimisho. Yaani ni kama miaka kadhaa ijayo mbele hapo inakwenda kutimilika. Inakwenda kutimilika. Sasa hebu angalia hapa ni mambo gani katika Timotheo wa kwanza 3 na ule mstari wa kwanza nimekusomea. Anasema, lakini ya kupasa ufahamu jambo hili kwamba siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Umeelewa vizuri? Maana yake kinachoashiria kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia, ya kwamba nyakati za sasa Biblia tena inazungumza hapa kwamba katika Timotheo ya kwamba lakini wapaswa ufahamu jambo hili kwamba siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Kwa hiyo kumbe kuna nyakati za hatari ambazo ndizo zinatuashiria ya kwamba ni mwisho wa mambo yote. Sasa hizi nyakati za hatari zikoje koje? Zinafanana na nini? Hizi nyakati za hatari zinakuwa na lugha gani na mtazamo gani? Hebu sikiliza nikwambie. Nyakati hizi za hatari, anasema lakini ya kupasa ufahamu jambo hili ya kwamba siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari, kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi. Kwa hiyo kuna watu ambao watabadilika mioyo yao, watazifanya nyakati za hatari wao kama wanadamu. Maana kwamba hawa wanaozungumzwa kutakuwepo na watu, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe na wenye kujisifu. Maana yake tutaona ishara ambazo ndizo tunaziona sasa hivi, ambazo ndo zinatuashiria mwisho wa mambo yote kama neno linavyosema. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima uone mioyo ya watu itabadilika. Watakuwa wabinafsi, watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watakuwa wenye kujisifu, ndio watakaotengeneza hizo siku za hatari. Siku za hatari, siku zilizo za hatari, siku zenye nyakati za hatari, siku za hatari haziletwi na upepo, zinaletwa na wanadamu. Watabadilika ndani ya mioyo yao, maana yake wataasi. Na kutokana na kuasi kwa watu ndani ya mioyo yao, maana yake watamuasi Mungu na sheria zake na matakwa yake na neno lake. Watu watalikataa neno lake.
Na katika kulikataa neno lake ndipo kunaashiria sasa kwenda kuleta mabadiliko ya nyakati za hatari. Maana yake kile ambacho kitakuwa ndani ya mioyo ya watu kitachipuka kuja mwilini na kuanza kutendeka vitendo vyenye kuleta hatari kwenye maisha ya watu wengine wema. Maana yake watu watakuwa wenye kujipenda, watu watakuwa wauaji. Kwa hiyo kuna watu wataua. Mioyo ya watu, swala la kuua litakuwa jambo la kawaida kwenye maisha yao. Na ndio unavyoona hata leo tunaona vita katika mataifa yanaendelea, vita zinaendelea kwenye mataifa. Watu wanauana kwa sababu ya pesa, maana hawakuwa hivyo, isipokuwa kuna nguvu ya shetani imewaingia ikawabadilisha, na wao ndio wanapoyatenda hayo matendo wakiongozwa na hizo roho, wanaonyesha kuleta mambo ya hatari ya siku za mwisho. Manake hayo ndio yanatuashiria ya kwamba ni siku za hatari kutokana na matendo ya watu wamemkataa Bwana na sheria zake, wamemkataa Bwana na mwongozo wake, na ndivyo roho inavyoongoza ndani, inafanya matendo yao. Wanapotenda matendo hayo, wanazifanya siku kuwa ni za hatari. Mtu yuko tayari kwenda kutafuta pesa kwa njia ya kuuza mwili wake. Maana yake badala ya kutumia mwili wake katika ndoa yake Mungu alivyokusudia, lakini cha ajabu anachukua mwili wake anaufanya kuwa duka. Maana yake ni nyakati za hatari zinafanywa na wanadamu kwa matendo yaliyo kinyume na Mungu. Ni matendo ya aibu, ni matendo ya kutisha, ni matendo ya ukatili, ni matendo ya kinyama. Wanapoyatenda mambo hayo yanazisogeza nyakati za hatari, ndipo yanazifanya kuwa siku za hatari. Sasa angalia kila mahala, ukienda maofisini watu wanazulumiana, watu wanalogana, watu wanaharibiana, maana matendo yao hakuna upendo tena. Ndani yao kuna fitina, ndani yao kuna chuki. Maofisini tu peke yake kuna chuki, lakini neno linasema iweni na juhudi, maana mwisho wa mambo yote umekaribia. Mfanye juhudi, muanze kupendana. Lakini cha ajabu, watu wamekubali kuingiwa na roho ya chuki, hawapendani tena. Wamekuwa watu wa kuchukiana, wamekuwa watu wa fitna, wamekuwa watu wa kuharibiana maofisini, makazini, kwa sababu upendo umetoweka. Maana yake mwisho wa mambo yote umefanya nini? Umekaribia. Sasa angalia, watawala wa ulimwengu wanapopata nafasi katika serikali za kutawala, hawatawali sawasawa na mapenzi ya Mungu, jinsi ambavyo Mungu amewapa nafasi za kuongoza. Wanatawala kinyume, wengine wanatawala kibabe, wengine wanawaonea watu wanyonge, wengine wanawadhulumu, wengine wanajipenda wenyewe, wanachukua mali, wananyang'anya watu ambao wasiokuwa na uwezo, wanawanyang'anya kwa uwezo wa nafasi zao walizonazo. Angalia, haya ndiyo yanayoashiria mwisho wa mambo yote umekaribia. Viongozi wa serikali, wabunge wameharibika, hawatetei tena watu, bali wanapopata nafasi ya kufika mabungeni wako tayari kutunga sheria katika uongozaji wa nchi, sheria zenye kuwagandamiza watu wa hali ya chini. Watakuwa na moyo wenye kujipenda wao wenyewe. Angalia wabunge hata nchi ya Tanzania hii, wabunge wengi wanapokuwa wanahitaji kura tu kwa Watanzania, Watanzania wanaopatia kura, lakini cha ajabu wanapoingia kule mabungeni wanasahau ahadi ambazo walizitoa.
Taifa la Marekani hivyo hivyo, taifa la Kenya hivyo hivyo. Wabunge wamesahau ahadi walizozitoa kuwatumikia wananchi, lakini matokeo yake wanaenda kujifaidisha wao wenyewe, hawakumbuki tena, na ndizo wanapotenda matendo hayo. Maandiko matakatifu yanatueleza kwamba yanazileta siku za hatari, ambapo ndizo siku za mwisho wa mambo yote, na utafika mwisho. Maana ndiko tumefika mwisho wa kuharibiwa kwa ulimwengu. Maana matokeo tunayaona, maana ishara zote tunaziona ya kwamba uharibifu umeendelea sana, unyama umeendelea sana, haki imepotoshwa sana serikalini, haki imetoweka duniani, watu wanyonge ndio wanaonewa, watu wanyonge ndio wanaolia, kwa sababu mwisho wa mambo yote umekaribia. Roho wa shetani amechukua nafasi ya kila moyo wa mtu ambaye amemuasi Mungu. Yuko tayari kufanya jambo lolote ili apate pesa zenye kumfaidisha yeye na familia yake, lakini hayuko tayari kuhudumia watu ambao aliwaahidi ya kwamba ataenda kuwatumikia. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Angalia katika nchi ya Tanzania. Watanzania kila kunapokucha wanalia, wanaomboleza ya kwamba ya kwamba jamani, huyu mtawala mbona hatutendei haki? Kila kunapopambazuka wanasema mtawala hatutendei haki. Lakini nataka nikwambie Watanzania, eleweni tu kwamba kila mtawala anayeingia katika madaraka, taifa lolote lile, ninazungumza na kuanzia kwenye taifa la Tanzania, msiwe watu wa kuwasakama viongozi. Watanzania mmekuwa watu wenye unafiki, watu ambao hamna shukrani. Yani kuanzia kwa Rais Nyerere, ninyi hamna shukrani. Nyerere amekuwa na madhaifu yake, wanasema huyu Nyerere ni dikteta, huyu Nyerere imekwenda imerudi, huyu Nyerere. Watanzania hawajawa na shukrani ya kwamba matokeo yote ya ulimwengu yanavyoendelea yameripotiwa katika unabii kwamba mabadiliko ya ulimwengu yatatokea, si kwa viongozi wa serikali, si kwa maraisi, si kwa wabunge. Mioyo yao itabadilishwa. Maana yake kwamba Biblia inasema nyakati hizo kutakuwa, katika siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda, watu watatumia madaraka kipeke yao, watu watatawala na kujinufaisha wao. Watawala wa nchi watafanya mambo mabaya, watafanya ukatili, watafanya unyanyasaji, watawasingizia watu makesi, kwa sababu uharibifu utatokea ndani ya mioyo yao. Shetani atachukua nafasi kwenye maisha yao, kwa sababu wengi watamwasi Bwana kwa njia ya mwongozo wake. Watu watakataa kuongozwa na Biblia, watakataa kuongozwa na neno la Bwana, na ndipo nafasi ya kuzileta siku za hatari wao ndio watazileta, na ndizo tunazoziona. Kwa hiyo Tanzania, msihangaike kuanza kuwanung'unikia viongozi na marais wanaotawala Tanzania. Nataka nizungumze na Watanzania katika upande huu. Tumeona Rais Nyerere ameleta uhuru, lakini Watanzania hatuna shukrani. Tunasema huyu rais, wengine wanasema ni mzuri, wengine wanasema sio mzuri. Amekuja Mwinyi, bado Watanzania wakasema huyu jamaa, huyu imekwenda imerudi, huyu rais imekwenda. Hakuna siku ambapo Tanzania atainuka rais mtafurahi. Watanzania ni wanafiki. Watanzania kila kitu wao ni kulaumu tu, hawasomi alama za nyakati. Kama kuna mahala pa kujifunza ni Tanzania. Tanzania mmepewa neema ya watumishi wa Mungu, mmepewa amani ili muende kujifunza habari ya mambo ya kimungu kwenye makanisa yenu, lakini nafasi hiyo hamuitumii vizuri. Kuna watu wako kwenye mataifa huko wanalia vita masaa 24, hawana muda hata ule.
Wanatamani kwenda kufanya ibada, wanatamani kukaa kusoma neno la Mungu ili wajue ulimwengu unaenda kupinduliwa vipi, ili wajiandae, ili wasiwe watu wa lawama, ili wajiandae kukaa katika sekta zao. Lakini matokeo yake sisi ambao tumepewa amani katika nchi ya Tanzania hatuitumii vizuri hii amani, tunaona haitutoshi. Kila rais anayeinuka wa Tanzania, hakuna rais mzuri kwao. Hakuna mtawala atakayetawala nchi ya Tanzania akawa ni mzuri. Mwinyi ameingia ni mbaya, wengine wanasema ni mzuri. Amekuja Mkapa, Mkapa wanasema udikteta, wanasema huyu ni mafia, wanasema huyu jamaa, huyu rais Mkapa, hali ngumu, mambo magumu, huyu rais hafai, huyu rais hafai. Hakuna siku serikali ya Tanzania na wananchi wake wakashukuru kuwapata viongozi waliowekwa na Mungu pale. Ametokea Kikwete, mara ameanza kusema oh, unajua huyu Kikwete ni wa kuchekacheka, Kikwete anachekacheka, Kikwete anachekacheka, huyu kicheka. Kwa Tanzania kila rais anayekuingia ana madhaifu, kila rais anayeingia ni mbaya, kila rais hafai. Hata Kikwete wanaweza kusema anachekacheka tu. Wewe Mtanzania, wewe uwe na shukrani. Kuna mataifa marais wanapopata kupanda pale wanasababisha mabara, nchi zao hazina amani, nchi zao hazina amani za kufanya ibada. Lakini wewe Mtanzania, Bwana amekujalia neema ya kukuletea watawala Mungu anavyoachilia kwa nafasi yake na kwa uelewa wake na kwa majira yake, ya kwamba huyu mtawala anatakiwa kukaa mwaka fulani mpaka mwaka fulani, ndipo atatawala rais mwingine kutokana na ratiba za mbingu zinavyoendelea. Lakini Mtanzania hana shukrani na hajui kinachoendelea katika ulimwengu huu. Muda wa kumtafuta Mungu tunao sana, muda wa kusoma vitabu vya neno la Mungu tunao sana, lakini kazi yetu ni kupiga propaganda, ni kushadadia vitu havina maana, ni kushadadia umbea na kuwatukana viongozi na kuichafua serikali. Kila mtu kiongozi ni mbaya. Ametokea huyo Kikwete anachekacheka tu, hayuko serious, ndio maana mambo hayaendi. Katoka Kikwete, kaingia nani? Kaingia jembe shoka ambalo Mungu aliliachilia lenye kupulua pulua, lenye kukanyaga kanyaga, lenye kusambaratisha. Ndani ya miaka 5 lilibadilisha hali ya hewa katika nchi ya Tanzania, na Mungu aliruhusu hivyo. Lakini cha ajabu kainuka Magufuli huyu, huyo huyo Magufuli, ikawa huyu ni dikteta. Watu wanaandamana, wanasema huyu Magufuli, huyu ni mwana dikteta, huyu ni mtu mbaya, huyu ni Watanzania hawana shukrani na marais wao. Kila rais Mungu anayemweka kwao ni mbaya tu, hafai, ni mnyang'anyi, anatutesa, anatuonea. Kila rais wa Tanzania hamna shukrani. Watanzania ni watu wa hovyo, hata Mungu anatushangaa. Badala ya kushukuru ya kwamba sisi Tanzania pamoja na kwamba tuna marais fulani Mungu anawainua, lakini tuna amani, hatuna vita kama sehemu nyingine, hatukosi muda wa ibada. Waislamu wanaabudu kwa dini zao, Wakristo wanaabudu kwa dini zao, Wabuza wanaabudu kwa dini zao, waabudu majoka wanaabudu kwa imani zao. Kila mmoja ana amani ya kumtafuta Kristo wake, ya kumtafuta Mungu wake, ya kumtafuta kufanya ibada yake. Tanzania hatuna shukrani, wakati watu wanatamani hii amani tuliyonayo. Na matokeo yake Magufuli amekufa, na wakati anaelekea kumaliza anaanza kuuma, Mungu akasema ngoja nichukue, akamchukua Magufuli. Na amemchukua Magufuli, Watanzania ndio wanarudi, wanaanza kukumbuka, wanaanza kuona kwamba oh, kumbe huyu mtu alikuwa ni wa muhimu sana. Hakika kabisa Magufuli umeondoka. Oh baba umelala yoyo, wakaimba na nyimbo, umelala yo, baba umelala yo, umetuacha. Unafiki! Wakati mwanzo alikuwepo walimuita dikteta, walimuita ni namna gani, walimuita hai walimuita ni Msukuma gaidi, walimuita ana njia za kikoloni, lakini baada ya kufa. Watanzania muwe na shukrani kwa Mungu wenu, mmepewa nchi na marais wanaokuja ndani yake. Bwana ameweka ratiba kwenye nchi ya Tanzania na ameweka ratiba ya kuinua marais kwa ratiba yake ya kukamilisha unabii wake katika ulimwengu huu. Maana dunia isingekamilika kuitwa dunia kama kusipokuwepo na nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ratiba yote ya marais wanaotokea katika nchi ya Tanzania wote wameratibiwa na mbingu. Haijalishi wataingia kwa mabavu, haijalishi wataingia kwa madhaifu, haijalishi wataingia kwa kunyonga watu, haijalishi wataingia kwa kupigisha watu misamba, haijalishi wataingia kwa kutukana watu, haijalishi wataingia kwa kuchinja watu, ili mradi wamewekwa pale. Mungu hawezi kuruhusu taifa lolote litawaliwe na kiumbe ambaye hakumweka Mungu. Bwana ameweka ratiba zake, kila taifa litatawaliwa na rais ambaye Mungu kamchagua. Haijalishi ni wa Chadema, haijalishi ni wa CCM, haijalishi ni wa demokrasia gani, mahala popote, iwe Uganda, iwe na madhaifu yakoje, ni rais kachaguliwa na Mungu, na madhaifu yake na mapungufu yake na umwehu wake na elimu yake na udikteta wake. Mungu aliratibu toka misingi ya ulimwengu kuumbwa. Tanzania Mungu aliichora ya kwamba kutakuwa na wabunge wanyang'anyi, watakuwepo wabunge wenye wema, watakuwepo wabunge weledi wazuri, watakuwepo mawaziri wanyang'anyi, watakuwepo watu mbalimbali, watakuwepo. Mungu alikwisha kuratibu ratiba. Wa Tanzania muwe na shukurani kwa viongozi na serikali, mjue ya kwamba kila ratiba inayoendelea katika nchi ya Tanzania ya watawala wote wamewekwa na Mungu. Haijalishi kwamba yuko kinyume na imani yako, yuko kinyume na dhehebu lako, yuko kinyume na matakwa yako, ili mradi ni rais wa Tanzania. Ninawaambia na mataifa mengine, watu wa Kenya msikilize. Huyo rais aliyeko sasa hivi msizanie amejiletaleta tu. Ratiba za mbinguni ndivyo zimeandika hivyo. Ratiba za mbinguni katika taifa la Uganda ndivyo zimeandika hivyo. Pale Marekani ratiba za mbinguni ndivyo zimeandika hivyo. Na mambo yanavyoyumba katika utawala wa kila taifa ndivyo mbingu zimesharatibu hivyo. Unabii ndivyo unavyopelekwa hivyo, ili ukakamilike na mwisho ufike. Aya, Magufuli ameanguka ghafla kabla hajamaliza mwisho wake. Hatujawahi kufiwa na rais katika mazingira ya kutatanisha kama yale. Alafu rais ambaye alifanya matukio makubwa ya kidunia, alishangaza dunia, Msukuma tu ambaye alisisimua dunia, amekufa ghafla kwa kuwaonyesha Watanzania wawe na shukrani, wajifunze kitu. Lakini Watanzania bado akili hazipo. Sisi ni watu wa lawama, sisi ni watu wa midomo, sisi ni watu wa akiongea huyu unalibeba hilo, unalijosia, unaliwekea moto, unaliwekea, unalijajua huyo kiongozi huyu, huyu kiongozi, huyu kiongozi afai, huyu kiongozi. Wewe ukipewa huo mamlaka utaweza kuongoza wewe? Unashadadia kiongozi huyu ni mbaya, kiongozi ni dikteta. Hujui hata kuongoza ubalozi, hujui. Familia yako wewe mwenyewe inakushinda kuiongoza. Haya, sembuse ulezi. Familia yako tu imekushinda, mkeo na mtoto wako ameshindwa, umeshindwa kumcontrol. Unamlaumuje rais? Amewekwa na Mungu, anaongoza watu mamia na maelfu, mataifa, Umoja wa Mataifa anamtazama yeye.
Haya, Mungu akaona kwamba sasa hakuna kupiga kura na wa surprise ili mjiongeze wa Tanzania. Mungu amesema kwamba ameonyesha sasa Tanzania kwamba nyinyi hamunielewi. Hamunielewi, mbona hamna shukrani? Mungu amefanya surprise kwamba kwa kupiga kura sasa hampigi kura tena. Kamruhusu Magufuli afe, kaleta mwanamke. Haijawahi kutokea Tanzania akatokea rais mwanamke. Tunasikia sikia tuko, lakini Mungu akaamua kufanya jambo la tofauti hapa Tanzania. Angalia kilichotokea. Mwanamama ambaye hakupigiwa kura na yeye hakutarajia kama atakuwa rais. Kwani ulijua kwamba atakufa? Magufuli angekufa? Huyu mama Samia alijua kwamba Magufuli atakufa? Na yeye unadhani alikuwa anajua kwamba atakuwa rais? Hakujiandaa hata yeye mwenyewe kwamba nitakuwa rais. Kwani aligombea? Hakujiandaa huyu Samia kuwa rais. Imetokea, mbingu zimechagua zikasema, Magufuli usiku wa leo pumzika, huyu mama awe rais. Hakuna kupiga kura sasa Tanzania. Maana mnasingizia kura zimeibiwa, zimefanya nini nani. Akasema nawachagulia mimi. Mungu akasema Tanzania, ili muwe na akili, muelewe, muongozwe na mwanamke. Labda mtanielewa. Tanzania tumechaguliwa rais mwanamke, tumechaguliwa na Mungu, hatujamchagua sisi. Sasa hata huyu mwanamke tena ni mwanamke, hatustuki. Tunaanza kusema oh, huyu mwanamke huyu ni dhaifu sana, huyu mwanamke anaiongozaje nchi, huyu mwanamke hafai, huyu mwanamke ni mpuzi kabisa, huyu rais hafai kabisa, huyu ni mwenda wazimu kabisa, huyu anasafiri safiri tu, huyu mwanamke hafai, huyu mwanamke ni mnyonge, huyu mwanamke ni katili, huyu mwanamke ni mpole sana, oh anacheka cheka sana, oh ni mtani mtani sana, ni mpole sana, huyu hafai kabisa kutuongoza, hafai. Sikiliza, hajapigiwa kura na wewe na Chadema wala na CCM wala na UDDP, amechaguliwa na mbingu. Rais Samia amechaguliwa na mbingu Tanzania, muelewe. Pamoja na udhaifu ya kwamba ni mwanamke, nataka nikwambie hata yeye Samia anaponisikiliza hapa hakutarajia kuomba kuwa rais. Limetokea, ilikuwa ni lazima aongoze kuwa rais. Wewe ujiulize kichwani. Sasa unaanzaje kumlaumu huyu mwanamke kwamba ametokea hapo? Kwa nini huyu rais? Huyu rais alipanga. Alipanga kuwa rais. Au angekataa sasa? Sasa unapoona mambo yanaendelea katika nchi ya Tanzania, acha maneno maneno, acha kuanza kuchanganya changanya. Kila rais anayeingia, wewe ni kutukana, wewe ni kushambulia, huyu hafai, huyu hafai. Toka kipindi cha Nyerere wa Tanzania hamna shukrani. Sasa huyu mwanamke mmemchagua nyinyi, hamjamchagua, hamjampigia kura, hamjiongezi. Mungu ameamua kufanya jambo Tanzania kwamba hamna shukrani, anataka kuwaonyesha. Na mmeanza kumshambulia. Na ninyi wachungaji, nyinyi ambao mnasoma Biblia kushoto na kulia, hamuelewi kwamba kila kinachoendelea kwenye kiti cha enzi, kwenye kiti cha urais, Mungu karuhusu. Wachungaji mmejigawa vyama. Toka lini mchungaji unajigawanya vyama? Wewe ni CCM, wewe ni Chadema. Toka lini watu wa Mungu wakawa na vyama kwenye imani? Kazi ya mchungaji ni kuombea rais atakayeweza kufika pale. Tunachochea viongozi wa Tanzania wanaanza kutukanwa. Sisi wachungaji, sisi badala ya kuwaombea, sisi badala ya kuweka hekima, sisi tunatakiwa kusimama. Sasa tunapoona mambo yanaendeshwa na marais, tunaanza kusema huyu rais mbaya, huyu rais mbaya. Tunaingia mpaka kwenye makanisa yetu, tunaanza kusema rais mbaya. Tumechanganyikiwa mpaka wachungaji. Hatuelewi Rais Samia hajachaguliwa kwa kura, na yeye hakutarajia kuwa rais.
Mbingu zimemchagua. Sasa mbingu zinapomchagua, maanake zimeratibu, zimeangalia kwamba ratiba za kukamilisha unabii wake katika sayari mojawapo katika nchi ya Tanzania, unabii umeratibiwa. Sasa lazima akae Rais Samia mwanamke na alete mabadiliko yanayoenda kusababisha mwisho wa ulimwengu. Yaani Rais Samia yupo kwenye kile kiti si kwa kupigiwa kula, si kwa kuchaguliwa na mtu, amewekwa na Mungu ili asababishe mambo yatokee yatakayoenda kusababisha mwisho wa mambo yote kutimia. Maandiko yanavyosema tumeyasoma. Kwa hiyo Rais Samia mambo yote anayoyafanya yako kwenye ratiba za kimbingu kwamba yataruhusiwa, iwe mabaya atayafanya Rais Samia. Kama atatokewa na roho ya kuruhusu mabaya ndani ya roho yake, yameratibiwa na mbingu, yataruhusiwa yatokee ili yasababishe kuzileta siku za mwisho wa mambo yote, kuzileta siku za hatari, kuzileta siku zile ambazo Biblia inazitabiri nyakati za hatari. Kwa hiyo unapomuona Rais Samia anafanya jambo labda liko kinyume na akili zako, kama ameuza bandari, hiyo bandari ni ishara ambazo Mungu anaruhusu bandari iuzwe, tena iuzwe. Mimi nasema mwacheni huyu mama, kama anauza bandari mwache auze bandari. Ni ratiba ya Mungu, itaenda hivyo, ndivyo Mungu ataruhusu. Unafikiri kwamba Mungu kama amecreate hiyo bandari iuzwe, inauzwa, hakuna kupinga. Na ikienda imeenda. Wewe utaenda kukwenda utakalia kushadadia bandari. Unaanza kushadadia bandari, huna hata baskeli. Unajua Mtanzania wewe ni waajabu sana. Waajabu sana. Waajabu sana. Ratiba zote huyu Rais Samia anazozifanya kwenye nchi ya Tanzania katika utawala wake zimeratibiwa na mbingu katika sayari mojawapo inayosababisha inaitwa dunia. Maana yake Tanzania ipo, maana yake watu wa Tanzania wanatengeneza inaitwa dunia. Maana yake ndani ya utawala wa Samia, Samia atasababisha vitu vitokee katika nchi ya Tanzania vitakazosababisha kuzileta siku za hatari au siku njema au siku mbaya. Chochote atakachokitenda Samia kitakuwa kwenye ratiba za mbingu. Watu wa Mungu eleweni, Biblia imeshatabiri. Hatuna haja ya kulaumu serikali, hatuna haja ya kumlaumu Rais Samia, hatuna haja ya kulaumu mtu yeyote. Tunatakiwa kuelezana kwamba Biblia inasema mwisho wa mambo yote umeshafika. Maandiko matakatifu yanasema chochote kitakachotokea Tanzania ni mwisho wa mambo, umeratibiwa na mbingu, lazima ufike. Ushoga lazima utokee, japokuwa tunaongea kukukumbusha ya kwamba ushoga umeingia, utaingia makanisani, na ndio unabii unaelezea ya kwamba habari maadili yatamomonyoka ndio yanayoleta mwisho wa mambo yote. Tumeuona ushoga Tanzania umetokea kwenye utawala wa Samia, ushoga umetokea, na utawala wa Magufuli ushoga ulikuwepo, japo ulikuwa hujachipuka. Wameingizwa mashoga humu ndani kisirisiri, kwa sababu mwisho wa mambo yote umekaribia. Siku za hatari hazitapingika. Wachungaji, acha kulalamikia serikali, acha kulalamikia wabunge, acha kulalamikia viongozi fulani fulani. Ewe Mkristo na wewe Muislamu, nataka nikwambie, acheni habari ya kupambana na serikali kwa kuilaumu. Oh, vyuma vimebana, huyu mama aleti kabisa hela, huyu mama amebana, huyu mama ni mbaya. Sikiliza, watu wa Mungu hawalalamiki. Watu wa Mungu wanaomjua Mungu hawalalamiki. Waislamu wa kweli wanaojua, unajua Waislamu wa kweli Wanaojua maana ya dini ya Kiislamu, wanaojua maana ya Qur'an inazungumza nyakati za hatari. Hata Qur'an inasema nyakati za kutisha. Hawalalamiki, hawapambani na serikali yao, wanaangalia alama za nyakati kwamba haya yapo. Hatuna haja ya kuhangaika na rais, hatuna haja ya kulaumu marais. Biblia inaeleza mambo yote, Qur'ani inaeleza mambo yote. Waislamu wa kweli wanaangalia habari za Qur'ani, zinaeleza habari ya kiama kinakuja, na hicho kiama hakitakuja bila kutokea mambo kadha wa kadha katika mataifa, kwenye serikali, mahala popote. Pale Kenya yale unayoyaona yanatokea, watu wameuawa kwa kuambiwa kwamba wafunge wamuone Bwana. Majambo ya kutisha, mioyo ya watu itakuwa ya ajabu. Biblia inasoma, tumesoma katika Timotheo hapa ya kwamba nyakati hizo zitakuwa nyakati za hatari, mambo yatatokea, watu watabadilishwa mioyo yao, watu wataasi, wataziita siku za kuzikaribisha zile siku zenye kuleta mwisho wa mambo yote. Mwangalie Mackenzie yule alichokifanya nini kanisani, na ni mchungaji. Unafikiri ni nini? Unafikiri mambo ya kawaida hayo? Kaua na kuwazika watu, na watu wameingiwa na roho za kupumbazwa, wamekubali. Kwa hiyo mwisho wa mambo yote umekaribia. Tuache kulalamika, tusipelekwe na shetani kutuelekeza kwenye mambo mengine. Macho yetu yawe kwenye maandiko, na tutakapotazama maandiko hatutamlaumu mtu yeyote, hatutapambana na viongozi. Mauaji ya viongozi wakiua, wewe usilalamike. Jua ni muda wa kuiweka imani yako kwa Kristo peke yake. Mkristo, ukiona jambo baya limekutokea, huhitaji kulalamika. Unahitaji kuelewa tuko kwenye majira gani. Na ndiyo maana nikazungumza na rafiki yangu ambaye yuko kule ndani, amewekwa, amefungwa, Mwakipesile. Nimewaambia toka juzi kwenye mahubiri yangu ya nyuma kwamba ni haki yake, maana maandiko yanasema tumepewa neema si kumwamini tu. Katika Wafilipi inazungumza, Wafilipi 1:29, tumepewa neema ya kumwamini Kristo, lakini sio kumwamini tu, bali kuteswa kwa ajili yake. Na katika nyakati za kuteswa kwa ajili ya Kristo ni muda huu ambazo lazima hizo siku zije, ndipo ule mwisho uje. Lazima ratiba ya mbingu ikamilike ilivyoandika, ndivyo fanya nini, mambo yaje. Mwisho wa mambo yote umefanyaje? Umekaribia. Na hayo mambo yalielezwa na mitume miaka hiyo, na sasa hivi umeshafika, kwa sababu hapa tunaenda kudumbukia tu. Nimefundisha vitu vingi sana, nadhani umenielewa. Watu wa Kenya mlioko pale, acheni kulalamikia huyo rais wenu. Yote yanaendelea, marais wenyewe hawana majibu ya kuleta majibu kwenye nchi zao. Mnawasumbua tu, wenyewe hawana majibu, wamechanganyikiwa. Kila kinachoendelea hapa ni ratiba za Mungu. Ushoga kila mahala unazuilika. Kama viongozi wa dini wanapitisha makanisani, wewe ni nani? Viongozi wa dini wanapitisha ushoga makanisani, mwanamke kwa mwanamke wanafunga ndoa, mwanaume kwa mwanaume wanafunga ndoa, na mchungaji anashadadia. Unafikiri mambo ya kawaida hayo? Unaanza kulaumu watu. Imani yako umeiweka wapi? Hivi mnaelewa kwamba tuko kwenye mazingira gani? Nimesema Mkristo asiyejua maana ya nyakati sio Mkristo, ni mjinga. Biblia inamuita. Msiwe kama watu wapumbavu. Paulo anasema msiojua Majira yenu ya kujiliwa kwenu. Mungu akubariki. Mwisho wa mambo yote umeshafika. Tuwaombee viongozi. Na Rais Samia ana kazi. Jamani, huyo mama, wewe Mama Samia, najua una kazi. Mimi niko, nisikilize, sina hila na huyu mama. Abane fedha, asibane fedha, afanye sijui nini, aruhusu nini, aruhusu nini, hamna shida. Siasa ya Tundu Lissu hii chama hichi, mara anazuiliwa huko, mara anazuiliwa. Sikiliza, hakuna haja. Mungu aliratibu kutakuwa na Tundu Lissu wapi? Tanzania. Tundu Lissu naye aliandikwa katika orodha ya Mungu. Kila kinachoendelea kwenye serikali, kila kinachoendelea duniani, Tundu Lissu Mungu aliratibu atatokea Tundu Lissu na atapigwa risasi na atapona, alafu atarudi tena. Heka heka zote zinazoendelea hapa zinaenda kukamilisha mwisho wa mambo yote. Lazima ziwepo heka heka zinazokamilisha mwisho wa wakati. Lazima kuwe na umwagaji wa damu unaokamilisha mwisho wa wakati. Angalia Iraki pamoja na Israel. Watu 500 kwa siku moja, tena hospitali, wagonjwa wanaoenda kutafuta kupona wanaenda kuuliwa pale pale, mabomu yanafyatuliwa pale, watu 500 kwa siku moja, watoto. Unadhani haya yanazuilika? Unadhani yanazuilika? Wewe unayenitazama hapo, unayekumbatia mali zako, hebu tazama kule Iraki, wameacha magorofa, wameacha magari, wamekimbia nchi zao. Usiye na shukrani wewe kwenye nchi yako. Angalia pale Israeli, watu wangapi wamekufa. Wewe hapo unayekumbatia mali, unayeshinda kwenda kusaidia watu, unayeshinda kuhurumia watu, ukiwa na nafasi, ukiwa na amani, umekumbatia pesa zako. Angalia watu wenye mafedha kule Israeli, wameacha watu wangapi? Wangapi umewaacha hapo ni mayatima? Wangapi umeacha kuwasaidia? Wewe unaendesha magari mangapi? Magari ya kifahari. Enyi wachungaji mnaoenda kumalizia mapesa kwenye magari ya kifahari, kujionyesha show love, kumbukeni mtatoa hesabu. Ewe mama uliyepewa hizo pesa, umeshindwa hata kumtumikia Mungu, unaenda kufanya anasa. Ukiambiwa kutoa, unatafuta 100,000 au unatafuta 50,000, unatafuta 5,000, wakati umebarikiwa mamilioni ya fedha. Kuna wakati unakuja, na wakati unaokuja ni mzito zaidi. Fedha hazitakuwa na thamani. Kama unavyoona hivyo, mambo yote umekaribia. Yaani hela haitakuwa ya thamani kwenye ulimwengu. Mambo yataharibika na yanaenda kuharibika muda sio mrefu. Mwisho wa mambo yote umefanyaje? Umekaribia. Umejiandaje? Mungu akusaidie. Uwe na macho ya rohoni. Uwe kinyume na wachungaji, uwe kinyume na watu ambao wanakuhubiria injili propaganda. Mungu akusaidie umtumikie Mungu kwa mali zako. Niseme na wewe hamba unayenitazama, nikualike katika huduma hii. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Unaziona hizo namba zinapita hapo, unaweza ukatumia kwa namna yoyote ile. Natamani kuendelea kumtumikia Mungu. Tunayo hiyo albamu nimekuambia, tunaenda kuiachilia. Na Mungu anakutaka. Na ndio maana umeona unatazama hapa. Na anajua kabisa amekubariki na amekupa uhai na amekuepusha na magonjwa, amekuepusha na vifo. Maana anatamani wakati wa mwisho mambo yote unaenda kufika uwe salama mikononi mwake. Na anahitaji kukuinua, anahitaji kukuokoa. Hebu tumia hii hapo namba pia. Shiriki kufanya hii kazi ya Mungu iwafikie watu wote ili wajue mwisho wa mambo yote umekaribia. Injili yangu ni hii tu. Mungu akupe neema, Mungu akufungue, Mungu akuatamie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kumbuka tumekaribia nyumbani. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Hizo ndio namba zangu za simu. Changia sasa kadri unavyoweza. Unapokutana na somo hili, Kutana na maneno haya, tafakari sana. Baba wa mbinguni anakutaka. Fanya uamuzi. Namba ni hizi hapa. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana. Nikutakie neema, nikutakie baraka.